Niwakaribisha sana Viwanjani.
Asante sana, asante sana, tunashukuru.
Nafikiri sio mara ya kwanza.
Yeah, mimi sio mara ya kwanza.
Ya,
Sio mara ya kwanza.
Yeah.
Sawa, basi jina lako na utuambie ujio wako wa Viwanjani leo hii kwa wapenda michezo kule ambao watakuwa wanatutazama hivi sasa.
Kwa majina naitwa Joshua Kayombo, lakini jina maarufu ananiita Joka, na mimi ni mkurugenzi wa ufundi katika huu mchezo wetu ambao ni Pentathlon Multisports Tanzania. Kwa hiyo ni mchezo wa mbio za vikwazo ambao tuko nao hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Mchezo wa mbio na vikwazo.
Za vikwazo. Za vikwazo.
Za vikwazo. Hem, tupe elimu hapo.
Yeah.
Mbio za vikwazo kidogo.
Mbio za vikwazo maana yake ni mchezo ambao unakimbia kidogo, kuna vikwazo utakutana navyo, unaendelea kukimbia, unakutana na vikwazo vingine Kuna vikwazo vingi, kwa mfano kuna sehemu za kuning'inia kama Tarzan vile, kuna issue za kuvuka na kamba, kuna issue za zile balance beam kuonyesha ustability wako, kuna sehemu za kutambaa chini,
Kama vipi? Kuvuka na kamba. Ukifanikiwa kupita hayo magepu unaendelea na safari kukimbia.
unaendelea na safari.
Okay, karibu sana kaka.
Yeah.
asante, asante. Najulikana kwa jina la Abdalla Chapa. Mimi ni katibu wa taasisi ya michezo inayojulikana kama SCOPE Event. Ni waandaji ambao sisi kwa namna moja na namna nyingine tuna motivate ukuaji wa michezo mbalimbali ikiwepo huu mchezo mpya ambao tunaita pentathlon. Pentathlon ni aina ya michezo kama aina nyingine ya michezo kama vile kukimbia, lakini kumaliza kwake, kuanzia kwake mpaka kumaliza kwake sio kwa namna rahisi. Ni lazima kwanza upite katika vikwazo, ndio maana tunaita obstacle course.
Vikwazo hivyo. Okay, kama tunavyoona hapa.
Kama tunavyoona vikwazo mbalimbali, lazima uweze, unakimbia lakini utakutana na vikwazo zaidi ya 11, ndipo hapo unaweza kumaliza hizi mbio, ndo unaweza, na sio tu kukutana na vikwazo, pia na muda wako wa kumaliza uwe mzuri kwa kiwango gani.
I say.
Pale ndo tunasema sasa wewe unaweza kuwekwa katika nafasi za ushindi kulingana na namna ulivyomaliza.
Katibu, hizi mbio zina kipindi gani hivi sasa mashindano ya namna hii?
Hizi mbio kwa nini tumepata ari ya kuzianzisha? Kwa sababu kwa mara ya kwanza mbio hizi zilikuja hapa kwetu, sisi tulikuwa kama wageni au watu wa World Obstacle ambao ndio wao wanasimamia huu mchezo kwa ngazi ya kidunia. Wao walijiorganize wakaja kufanya mchezo katika nchi yetu, kwa maana juu ya kilima Kilimanjaro, na wakaweka records ya kwamba ndio mchezo kwa mara ya kwanza kufanyika kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Ilikuwa mwaka gani?
Ulikuwa mwaka 2021.
2021.
Lakini kwa bahati mbaya hakukuwa na Mtanzania ambaye ameparticipate katika huu mchezo.
Muendeleza alishiriki.
Kwa sisi kwa namna hiyo tukaona haiwezekani, kwa sababu kwanza ni fursa ya kutangaza utalii, pili ni fursa pia ya kiuchumi.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema kama Mtanzania hayupo manake na wanakuja kwetu kufanya hili jambo linakuwa aliko sawa.
Wanakwambia mgeni njoo mwenyeji apone. Mwenyeji lazima ushiriki kuhamasisha wale wageni.
Kuhamasisha. Kwa hiyo kwa namna moja sisi kama wadau tukasema sasa, tukajaribu kufanya mawasiliano na wakuu wa chama cha huu mchezo, wakatupa utaratibu wa kuweza kufanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tuliweza kushauriwa kufanya, ilibidi kwanza tulete kozi ama semina ya kufahamu kwanza mchezo wenyewe, uzifahamu sheria zake, ili unapoweza kuzifahamu sheria zake utaweza sasa kuweza kucheza, kwa sababu ni mchezo wa michezo.
Okay. Sheria zake, okay.
Katika ndani ya huu mchezo kuna michezo ambayo Watanzania wanashiriki, wanaifanya kila siku, lakini kwa namna gani format yake ikoje?
Yaani nyinyi mmefanya kuunganisha kupata ile format.
Kwa hiyo ina format yake. Kwa hiyo ujue ile format yake ili sasa wewe kile kitu unachokifanya ukiwa gym uweze kukifanya katika namna ya kimchezo.
Ndio. Namna ya kimchezo, okay. Na labda pengine kwenye swala la washiriki, kwa sababu kama jambo linaandaliwa hivi labda washiriki, kwanza tufahamu ni mbio zinakuwa za kilomita ngapi mfano, lakini pia washiriki huwa wana join na nyinyi katika namna ipi?
Okay.
Hizi mbio zetu ni kwanza kabisa, kama tulipoanza kwenye training, tulianza na kilomita 3 ambayo ndio standard ya dunia ya mchezo huu.
Ya mchezo huu.
Kwa ile tunapoanza unaanza na kilomita zako 3, lakini hizo kilomita 3 zinapatikana katika namna gani?
Yeah.
Si kwenda tu kilomita 3 na kurudi. Kila mzunguko ambao tuliona kwenye TV watu wanakimbia, ule mzunguko mmoja na kikwazo kimoja.
Kila mzunguko mmoja kikwazo inakuwa kimoja.
Na kikwazo kimoja.
Ina depend kwamba kikwazo ni cha namna gani, cha kuning'inia kwenye kamba
Yes. Ehe. Kwa hiyo na hivyo vikwazo pia vina masharti. Kuna kikwazo ambacho unatakiwa kufanya mara moja, kuna kikwazo ambacho unatakiwa kufanya muda wowote mpaka ufaulu.
muda wote.
Na tekniki kama alivyozungumza katibu, mchezo ni wa tofauti kwa sababu kabla ya kuanza utavalishwa wristband 3. Na zile wristband 3 kazi yake kila unapovuka kwenye kikwazo kimoja, ukishindwa ile wristband inakatwa.
Ukishindwa
Yes. Unakatwa. Utaendelea. Kwa hiyo ukijikuta zimekatwa zote 3, did not complete, haujamaliza, kwa hiyo unatoka.
umechemka. Sio mshindani tena.
Kwa hiyo ni mchezo ambao unahitaji flexibility ya uhakika, lakini ni mchezo mmoja mzuri ambao una sheria ambazo unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu una taratibu ndogo ndogo ambazo unaweza ukaziona ni za kawaida, lakini ukishindwa kuzifuata basi.
Inakuwa ni ngumu.
Yeah.
Katibu, tumeona hapa katika runinga kile ambacho kinafanyika msituni.
Ndio, ndio. Sahihi kabisa.
Mbio hizi labda kufanyika katika ambayo tumezoea sehemu za kawaida inakuwa ni msituni peke yake, lakini sio huko
Hapana, hizi mbio zina makundi kama matatu hivi. Kuna makundi ambayo yanaweza yakafanyika kwenye viwanja vya mpira vile zenye track, tunaziita OCR track, yani obstacle race course ambazo zinafanyika kwenye track, na tunaita OCR course ambazo zinafanyika cross country, unatoka eneo moja la nchi kuvuka eneo jingine.
Zenye track, yeah.
Kwa hiyo hizi ndizo zile tunaziita resi ndefu. Kuna kukimbia ambazo tunaita cross country running. Sasa tofauti yake ni kama variation yake, lakini kukimbia huku sasa kunawekewa na vikwazo. Kuna cross countries lakini kuna vikwazo vyake. Na kuna format nyingine inaitwa ninja. Ninja inaweza ikawa katika indoor, lakini kuna sasa kuna ugumu zaidi, yani kuna advance imekuwa advance zaidi kuliko hizi ambazo zipo hapo. Kwa hiyo zinaweza zikafanyika kwenye maporini kama hivi sehemu za adventures, na zinaweza zikafanyika kwenye viwanja. Kwa hiyo ni mchezo kama tulivyosema, unazingatia pia zaidi usalama wa hata katika hivyo vikwazo. Huwezi ukaruka vikwazo tu moja kwa moja afu ukaanguka ukaumia. Maanake tunakuwekea safeguard kwamba kuna maeneo tutakuwekea chini, tutakuwekea labda kama ni mats hivi kama magodoro, ili ikitokea bahati mbaya ukaanguka vibaya, basi utakuwa uko salama zaidi.
Basi inakuwa
Na ni mchezo pia uhitaji kukimbia alafu mkawa mnasagana, yani mnakumbana. Kwa hiyo unatengeneza namna sheria zake zilivyotengeneza, inatengeneza kwamba kwenye kila kikwazo unapotaka kupita, either apite mtu mmoja au watu wawili kwa kupeana nafasi.
Space ile sheria zake. Labda katika shindano ambalo mmekwisha andaa, ni mara moja, mara mbili, ama ni mara ngapi, na mwitikio wake ukoje?
Kwa mara ya kwanza bado hatujafikia kwenye kuandaa shindano. Kwa mara ya kwanza tupo kwenye hatua za kuusajili mchezo rasmi ili utambulike, kwa sababu mchezo baada ya Olimpiki ya mwaka huu, mchezo
Mchezo, okay. Na iliyofanyika Ufaransa
Olimpiki inayofuata mchezo utakuwepo ndani ya Olimpiki.
inayofuata. Tutakuwepo ndani ya Olympic. Ni miongoni mwa michezo mipya ambayo imetambulishwa.
Matarajio yetu Yes.
Yes.
Matarajio yetu wakati huu unakwenda kwenye Olimpiki, basi na sisi tuwepo ni miongoni mwa washiriki ambao tutapeleka timu kwenye hiyo Olimpiki.
Yes, safi sana.
Sasa malengo yetu, kwanza tumeleta semina ambayo itawafunza makundi ambayo maalumu tuliyateua. Kuna makundi ambayo ni walimu wa shule wanaofundisha physical education, na makundi ya maathletes na makundi ya wadau wengine mbalimbali. Au wajifunze kuofficiate, yani kuwa kama waamuzi. Wakishajua zile sheria wanaenda kuwafundisha makundi mengine, kwa mfano shuleni.
Ndio.
Tukishapata sasa maathlete wa kutosha, manake tutaweza kutengeneza timu, na tukiweza kutengeneza timu tutakuwa sasa na vyama aidha vya mikoa, wilaya, whatever, na tutakuwa na chama cha nchi ambacho lengo hii semina tunaita Obstacle Course Officials, ambayo ni kwa level 1.
Ndio. Na vyama, okay. Vya mikoa, wilaya hivi.
Level 1 kwa maana yake ni wale wasimamizi au walimu ambao wana mandate ya kusimamia mchezo katika ngazi ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo ukivuka hapo sasa unakwenda level 2 ambayo sasa utakuwa wewe ni international, unaweza kusimamia nje ya mipaka ya nchi yako.
Ya nchi, okay.
Kwa hiyo sisi tumeanza na level 1 kwa maana ya kuwawezesha washiriki kuweza kutambua mchezo na kuweza kusimamia kama itapotokea sasa kuanzisha mashindano, wao sasa wataweza kusimamia wakiwaambia washiriki hapo umepatia, hapo umekosea, hapo umeenda sawa, hapo hujaenda sawa.
Au umekosea.
Kwa hiyo wao wana uwezo sasa ndani ya nchi baada ya kukamilisha usajili wa vyama.
Vyama, yes.
Kwa hiyo sasa tutaanzisha mashindano rasmi, na hii itatusaidia kwa maana pia kupata sapoti ya chama cha dunia cha World Obstacle pamoja na Union of, na umoja wa michezo ya pentathlon.
Okay. Wa michezo
Pentathlon ni michezo ambayo inahusisha michezo mingi ndani yake.
mingi ya.
Kwa mfano pentathlon sasa na World Obstacle wameshirikiana pamoja kufanya mchezo uingie katika Olympic. Pentathlon ndio chama ambacho sisi tunakihitaji kiwepo katika hapa nchini kwetu, ambacho tutajenga timu ambayo itaweza kutoa washiriki kwenda kushiriki Olympic.
Washiriki ambao watakwenda kushiriki huko. Labda umesema miaka Olimpiki nyingine ni miaka 4 ijayo panapo majaliwa.
Sahihi kabisa.
Kwa mwendelezo ambao mnakwenda nao, vyama kusajiliwa, kuandaa labda pengine hata zile timu za wilaya, mkoa na taifa, mnaona miaka 4 itatosha kuweza kupata labda pengine wawakilishi wa taifa kwenda kushiriki katika mchezo katika Olimpiki inayokuja ndani ya miaka 4 ijayo?
Unajua uzuri wa huu mchezo, kama wengine wanaendelea kuangalia kwenye runinga zetu, ni mchezo ambao unahusu maisha yetu ya kila siku.
Ndio. Halisi kabisa, sahihi.
Yes. Tunachokihitaji sisi ni kupata utambuzi, sawa eh?
Kama challenge hivi ambayo nimeiweka ya
Yes, na kujua zile taratibu.
taratibu
Unajua maisha ya kwetu wanakwambia unaweza ukafanya kitu bila kujua kama unakosea, lakini ni mazoea yako kila siku ambayo unayafanya. Umeona?
unayafanya.
Kwa hiyo tunachokihitaji sisi ni kwamba huu mchezo tayari watu wengi wanajua baadhi ya vikwazo, lakini je, wanajua taratibu? Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kukusaidia kuweza kujua zile taratibu na kupata ile combination ya kuweza kuufanya huu mchezo. Kwa hiyo tuna hakika, kwa sababu katika semina yetu tulikuwa na walimu, umeona eh?
Ndio.
Kulikuwa na watu mbalimbali. Kwa hiyo wale walimu tunaamini itakuwa ni chachu kwenda kupeleka kwenye mashule yao ili kuweza kusaidia sasa kuweza kupata watoto wakubwa, kwa sababu sisi pia kabla ya kufika 2029, 28 tuna plani ya kuweza kufanya mashindano ya ndani.
Ya ndani, okay.
Kwa yale mashindano ya ndani yataweza kutusaidia sasa kuweza kupata watu ambao wataweza kuqualify kuweza kwenda kwenye Olympic. Na kama unavyoangalia inahitaji ukakamavu, na hata umeona watu wote ambao wanashiriki miili yao ilivyo.
I see. Ukakamavu, naam.
Kwa hiyo
Niliona ile hapa imepita challenge moja ya kupanda kwenye plywood ile ambayo ilikuwa imesimamishwa.
yes.
Okay,
Unakimbia, unafika pale una kikwazo kile unaruka.
Alafu unaruka, ndio
kikwazo sahihi kabisa.
Ina maana wazi kama huna pumzi na huna ukakamavu ya
fitness.
Ukakamavu,
mikono,
Angalia, kuna hii nyingine
fitness
huwezi kupita pale.
ni sahihi kabisa.
umeona kama hii inaitwa rigs, ambayo pale mbele umeona kuna kikopo, lakini huwa kunapaswa kuwa na kengele. Hiyo inamaanisha nini? Hapaswi kugusa chini. Ukisha shika ya kwanza ukahang, wewe ni mpaka kwenda mwisho. Kwa hiyo ukigusa chini, manake wewe hicho kikwazo basi tena ndo atakata ile wristband ambayo
Kwa kuongezea, tunasema katika kila kikwazo kina namna yake ya kuvuka na kuna utaratibu wake wa kuvuka. Kwa hiyo unatakiwa ufuate ule utaratibu ili uweze kuwa umevuka hiyo eneo. Usipopata huo utaratibu, manake utarudishwa tena. Ukishindwa, kuna kile ambayo unaweza ukarudia zaidi mpaka wewe mwenyewe utakapoweza, na kuna ile nyingine unarudia tu mara moja, ukishindwa hapo basi unapoteza ile waistband.
I say. Mimi nime Tamani sana michezo.
Na kiufupi hata wewe mtangazaji unauweza huu mchezo. Kitu kikubwa tu kinahitajika ni mazoezi.
Mazoezi.
Ya, ukishaweza kufanya zaidi ya mara mbili tatu unaweza, of course.
Kuna zile ambazo umesema inaitwa drills kwamba unashika rings,
Rings, yes,
Yes, rings.
ile kwa mtu mfupi inaweza kumsumbua au kama ukiona
unazishika. Hapana.
Ile unajua michezo yote imeandaliwa kufata taratibu za kila mtu.
Taratibu.
Umeona kuna rings, kuna ile nyingine inaitwa monkey bar.
Monkey labda.
Kinachotokea ni kwamba kwa mtu mfupi chini pale kuna kuwa na kitu ambacho kitakusaidia wewe kulift kufika pale ile eneo la tukio, lakini ukishafika kwenye ile support huruhusiwi tena kushuka chini mpaka ufike upande wa pili,
Support ambayo ya kuweza kufika pale.
Ya, kwa tafsiri yake kuna vikwazo vya kuning'inia na kuna vikwazo vya kupanda na kuna vikwazo. Kwa hiyo vikwazo vya kuning'inia ikiwepo kama hizo kamba, umeona kuna vikwazo ikiwepo na ile rings na ile monkey bar.
kama hii ya kamba.
Manake ukishapanda juu sheria yake ni lazima uvuke vile vile kwa kuning'inia miguu mpaka unani.
Kwa kuning'inia, yes, mpaka umalize.
Lakini ukitaka kujaribu kugusa chini upate support au mtu mwingine aje kukusaidia pale, inakuwa ni disqualification kwamba umeenda tofauti na taratibu.
Kukusaidia. Okay. Basi Viwanjani huwa tunakuletea mambo mazuri, na kama ambavyo umeshuhudia hapo jinsi ambavyo mchezo huu utakavyokuwa. Vikwazo viko vya namna hiyo, yaani ni kilomita 3, lakini ndani yake kumekuwa na vikwazo vya aina mbalimbali, lakini yote kwa yote unasema ni maisha yetu ambayo tunakutana nayo. Vikwazo vipo, lakini unakuwa hutambui tu, lakini katika kuufanya huu mchezo vile vikwazo vimewekwa katika utaratibu maalum na kuufanya kuwa mchezo halisi kabisa. Kumbuka ni mchezo ambao pia utakuwepo miaka 4 ijayo katika Olympic inayofuata, bila shaka inafanyika Brazil.
Yes, sahihi. Sahihi.
Na sawa, neno lenu sasa la mwisho kwa Watanzania kuelekea mchezo huu.
Kwa upande wangu kama mtu wa ufundi na mwandaaji wa hivyo vikwazo,
Wewe ndio unaandaa vikwazo.
kwa hiyo naweza nikasema kwamba naandaa kufuata taratibu ambazo World Athletics wanahitaji, na World hii
Zimewekwa.
Obstacle.
obstacle wanahitaji. Kwa hiyo mimi nafuata vile kutengeneza kulingana na mahitaji ya nchi yetu.
Na mahitaji, okay.
Kitu ninachoweza kuomba kwa Watanzania na watu wote kwa ujumla, tusiogope.
Yes.
Michezo ni fursa, michezo ni ajira kama michezo mingine.
Nyingine.
Umeona? Kwa hiyo itatusaidia kwanza kutengeneza ukaribu, kutufanya tuwe kuepukana na haya magonjwa ambayo yasioambukiza, kwa sababu yote ni masuala ya kuwa fit. Kwa hiyo ni ombi letu Watanzania tukaribu ili tuweze kushirikiana pamoja.
Na katibu?
Kwa upande wangu ni kitu kimoja ambacho naweza kuomba mashirikisho au vyama vyetu ambavyo vinashughulika na kusajili michezo mipya ijaribu kutuwekea sera ambazo rafiki ili kuwezesha hii michezo iweze kukua. Panapokuwa na njia ndefu za kupita ili kuweza kusajili michezo, wengi wao wasiokuwa na ule uvumilivu wa kuweza kuvumilia wanakata tamaa, na kwa hiyo tunakosa fursa za kuweza kuanzisha michezo kama hii ambayo sio tu kwa faida ya wanamichezo, sio tu kwa faida ya waandaaji, pia ni faida ya nchi, kwa sababu inatangaza uchumi, inatangaza nchi, inatuletea, tunapoandaa mashindano makubwa katika nchi yetu, manake tunaleta uchumi ndani ya nchi yetu na kuna fursa nyingi ambazo tunazipata kupitia huu mchezo.
Ndio. Naam. Asante sana na mimi niwashukuru sana na niwakaribishe tena wakati mwingine tujiunge hapa.
Asante sana.
Nafikiri kadri muda unavyokuwa unakwenda, miaka 4 wanasemaga mbali lakini si mbali.
Ndio. Sio mbaya.
Na kwa taratibu ambazo mmeziweka kuweza kupata vyama, kupata utaratibu wa kupata washiriki, mambo yatakavyokuwa yanakwenda, basi tunaombea muweze kufanikisha hilo ili tuweze kuwaletea Watanzania hapa.
Sahihi kabisa.